Yes, baada ya kutamatika kwa fainali za Ngao ya Jamii, saizi macho na masikio ya wapenda soka mbalimbali yanaenda kwenye Pamba Jiji, ndo anafungua kipute hicho. Hapa nipo na mtangazaji wa masuala ya kisoka hapa, namzungumzia Mwakalobo kutoka Azam TV. Tunayo mengi sana ya kuyaangaza kuhusiana na mchezo kati ya klabu ya Simba dhidi ya Tabora United. Nyuma ya kipaza Maunga Junior, picha ngavu unapewa na Medi, bila kusahau mimi napewa nguvu na Betika. Hii ni kampuni nambari moja ya ubashiri, wanakuambia sisi Betika tupo kwenye msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Beti michezo yako mitatu kwa shilingi 1000 tu au zaidi, ili uweze kuingia kwenye ile mtoko wetu wa mabingwa 500 ambao watakayezishuhudia Simba na Yanga kibosi kibosile. Kubeti zaidi fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Hata kama una bahati ndugu yangu kwenye washindi 500 we ukose bashiri, sasa utakuja kunishukuru baadaye. Ngoja tukaungane saizi na Mwakalobo. Uko vizuri?
Niko salama, mambo vipi?
Uko fresh kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Mwakalobo, Mbeya finest nini hiyo?
Ah, hiyo hujakosea, sahihi kabisa.
Hizi mwamwa watu wa Mbeya bwana.
Japo sio wote walio mwani wa Mbeya.
Au sio?
Kuna wakina mwa wako Bukoba, Kagera huko.
Yeah.
Yeah.
Ya bwana, sajili zimeweza kufanyika mbalimbali na ligi kuu ya NBC kesho daluga lake ndo linaweza kwenda kutundikwa. Wewe kama mwandishi kwanza, kama mtangazaji umejipanga vipi kwenye upande mzima wa utangazaji?
Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri. Kwa sababu naelewa nini nakwenda kukifanya na ni nini tunatakiwa kufanya pia. Nimejiandaa vizuri kwa lugha nyepesi.
Tuzungumze michezo sasa. Siku ya Jumapili, mnyama Simba anakipiga na Tabora United. Vyote vikosi vipya. Mnyama Simba na maingizo mengi sana mapya. Utakuwa ni mchezo wa aina gani namna unavyoona?
Kuzungumzia utakuwa ni mchezo wa aina gani si rahisi sana kwa sababu Tabora United hawaja expose au hawajatoa taarifa au hawajaweka wazi kikosi chao, kwa maana ya kwamba wachezaji wapya ambao wamewasajili. Lakini mara ya mwisho tumeshuhudia hata kwenye kurasa zao za Instagram humo kwenye mitandao ya kijamii Twitter na kadhalika, ni mkono wa kwaheri tu kwa wachezaji ambao waliachana nao. Kwa hiyo kwa Simba tumeshawaona wachezaji wao wapya, licha ya kuwa dirisha la usajili linafungwa. Zipo tetesi ambazo zinaendelea kwamba kuna viraka bado wanaziba, lakini tayari idadi kubwa sana wachezaji tumekwisha waona Simba na tumekwisha waona uwezo wao na namna ambavyo wanacheza kwenye Simba Day, lakini pia katika mechi mbili za ngao ya jamii kwa ajili ya kufungua msimu mpya huu wa mashindano 2024-2025. Imekuwa ni kitendawili kwa Tabora United. Bado hatujaona ni wachezaji gani ambao wamewasajili, pengine ingeweza kutupa picha walau ya nini kinaweza kikaenda kutokea katika uwanja wa mchezo. Japokuwa zipo tetesi za wachezaji kadhaa, wapo ambao wanataja Morrison, lakini hivyo si vyanzo vya kuaminika mpaka klabu yenyewe iseme.
Tetesi.
Lakini wapo pia walioripoti vijana kama Ismail Aidan Muhesa kwamba atakuwa sehemu ya Tabora United, lakini pia kuna Mnigeria mmoja anaitwa Shedrack aliwahi kucheza Rivers United ambaye ametokea Enugu Rangers ya Nigeria, pia ni miongoni mwa wachezaji wanatajwa tajwa kwamba huenda akajiunga na Tabora United au tayari amekwisha jiunga, lakini yote ni makisio tu. Sasa klabu yenyewe itawaweka wazi aina wachezaji, na pengine kuna wakati nilikuwa nazungumza na afisa habari wa Tabora United anaitwa Christina Mwagala, right? Unamfahamu eh? Kidogo nikawa na mdodosa dodosa niambie kunani hajasema, wanasema kwamba wachezaji wao watatambulisha baada ya mchezo dhidi ya Simba.
Lakini bado wanaficha silaha zao.
Sijui kama ni kuficha ama ni kufanya nini, lakini wanasema kwamba watawatambulisha baada ya mchezo na Simba. Kwa hiyo ni ngumu sana kuelewa inaweza kuwa ni mchezo wa aina gani. Unaweza ukaamini kwamba Simba watacheza vizuri kwa sababu wako katika mwendelezo sasa wa kuanza kujitafuta na kuwa bora zaidi, kutafuta muunganiko mzuri, wachezaji kuzoeana zaidi katika mechi za kimashindano. Kwa sababu za kimataifa za kirafiki tumeona kwenye Simba Day tumeona, lakini pia zipo ambazo walicheza pre-season huko tumepata matokeo yake na kadhalika. Kwa hiyo tunasubiri kuona siku hiyo ambayo ni kesho, kuona watafanya nini Simba. Amini ni kesho kutwa, siku ya Jumapili.
Yeah, kwa Jumapili.
Yeah.
Kuna ugumu gani kwa timu kama Simba kwenda kucheza na Tabora United ambayo hauwajui wachezaji wake ambao wanaenda kushiriki? Kuna ugumu gani upande wao kama Simba?
Katika michezo jambo jema sana ambalo benchi la ufundi huwa linafurahi ni kumfahamu mpinzani, walau kumuona na kumjua. Hata ile idara ya uchambuzi ama upembuzi wa aina ya mpinzani wanaokwenda kukutana naye inakuwa ni rahisi kwa benchi la ufundi kutengeneza mipango tukafanye nini katika mchezo. Sasa hii inaweza ikawa ni challenge kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambayo hakuna mchezaji ambaye wanamfahamu pengine au amemuona akicheza. Kwa hiyo unakuwa huelewi uandae mpango gani dhidi ya mpinzani wako. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, unabaki wewe kubaki kwenye mpango wako kwamba mimi nikacheze tu hivi, itakavyokuwa hivi, itakavyokuwa vile. Inawezekana ni bahati sana kwa Tabora United, wao wamepata kuiona Simba, wameiona kwenye Simba Day, wameiona kwenye ngao ya jamii. Inawezekana wakawa na maandalizi mazuri sana kukabiliana na Simba, lakini Simba itakabiliana vipi na Tabora kwa namna ambavyo walivyo Tabora ni mtihani kwa benchi la ufundi la Simba.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Tabora United ina nafasi kubwa kwenye huo mchezo kwa sababu inajua kikosi cha Simba kinacheza vipi, kwa sababu Simba wameshaweka kikosi chao bayana.
Kwa maana ya kiufundi wana faida, lakini uwezo na daraja na namna ya kudeliver mchezo utakuwa vipi, hilo ni swala jingine. Tunafahamu wazi kwamba Simba ni klabu ya daraja la juu sana, hiyo inafahamika. Lakini je, Tabora United wanaweza kupambana na hilo daraja la Simba? Hata kama wameiona, je, wao wana hilo jeshi la kuweza kupambana na Simba ambao tayari inafahamika, imesha set standard, inajulikana?
Lakini sio ina wachezaji wengi wapya. Hauoni kama kuna impact fulani? Unajua timu ikiwa mpya inakuwa ina haso kuwa katika mfumo. Sasa unakuja kukutana na Tabora United wachezaji huwajui, unaenda kukutana na Simba klabu ambayo wachezaji bado hawajazoeana vizuri. Huoni kama wana advantage Tabora United au bado unawapa nafasi Simba kushinda katika mchezo huu?
Misimu ya hivi karibuni tumeshuhudia timu za madaraja ya kati zikiwa na wachezaji wengi sana wa kimataifa na wazuri kiukweli, mpaka wengine wameenda katika klabu kubwa. Mfano akina Duke Oga Abuya, umeona anatoka kule EF ambao sasa hivi ni Singida Black Stars anajiunga na Yanga. Ni aina ya wachezaji ambao walikuwa katika hizo klabu za madaraja ya chini. Inawezekana Tabora United pengine ina silaha nzuri tu kubwa za wachezaji wa viwango vya juu ambao wanaweza kucompete na Simba, lakini bado imekuwa ni siri, wanajua wao. Kama atakuwa hivyo, basi tunakwenda kushuhudia mchezo mzuri sana siku hiyo. Utakuwa ni mchezo wa kuvutia, mchezo wa ushindani kwa sababu ya madaraja ya wachezaji. Lakini kama bado itabaki vile vile kuwa timu ya daraja la kati na wachezaji ambao pengine daraja ni la kati vile vile. Msimu uliopita Tabora ilikuwa na wachezaji wazuri sana wa viwango vya juu na wengi wamesambaa, wameenda katika klabu nyingine. Ilionyesha upinzani kidogo kwa Simba, kwa Yanga, lakini haikufanikiwa kwa kiwango hicho. Sijui, pengine msimu huu kuanzia hiyo siku ya Jumapili tunaweza tukashuhudia kitu cha tofauti kwa Tabora, kwa Simba pia, na tukashuhudia pengine mchezo mzuri sana.
Nani unampa nafasi kushinda katika mchezo huu?
Siwezi kusema kwa sababu Tabora siwajui, sijawaona. Kwa hiyo nangoja dakika 90 tu zitasema nini.
Yes. Umeona vikosi mbalimbali, Azam FC umewaona, Young Africans umeiona, Simba nao umewaona, Tabora bado huwajui. Kwenye msimu ujao wa mwaka 2024 2025, ligi itakuwa ligi aina gani kwa ufupi tu?
Umekuwa ni mwendelezo, naweza nikasema. Sifikiri kwamba inaweza ikawa ni ligi nyepesi. Ni msimu wa tatu mfululizo uliopita tukiona ligi ikiwa na mabadiliko, kwa maana kwamba kila msimu unaofuata ushindani unaongezeka. Natarajia kuona pia ushindani ukiongezeka hata msimu huu kwa sababu ya namna ambavyo timu zimejiboresha na kadhalika. Kwa hiyo
Bwana nikushukuru sana. Au
kuna bwana
yeah.
Huyu bwana ana matatizo huyu. Tatizo lake namba moja, haiwezekani mechi ya JKT na KMC anaiendea gym.
Usiniambie.
Simba na Yanga ndugu yangu.
Bado usiondoke chia bwana.
nataka elewe tu kwamba mimi nimedhamiria ubaya. Yaani nimedhamiria ubaya, iwe kuimba kwaya kanisani, iwe kupiga kelele kwenye kipaza sauti wakati wa matangazo ya kabumbu, nimedhamiria ubaya brother.
Ananifugia mimi ndevu kakake, yeye ananifugia ndevu mimi kweli.
Au sio?
Kitisha sana.
Bwana nataka tuulize, nataka tumalize na kitu kimoja. Bwana, kesho kutwa Young Africans wanacheza dhidi ya Vital O. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Huo mchezo sijui kama niseme wa aina gani. Lakini kiukweli breaking news ni kama Yanga atafungwa.
Kwa nini Yanga atafungwa?
Habari. Lakini mimi sioni Yanga ambao haiingii kwenye hatua ya makundi, sioni. Yaani nikiangalia hao Vital O, nikiangalia wale Commercial Bank na wale wanaocheza na Villa, mshindi atakuja kucheza na mshindi wa Yanga na Vital O.
Kwa nini unampa na
Mpira, yani mpira tu udunde.
Kwa nini unampa nafasi Vital kushinda kwenye huo mchezo?
Nampaje yani? Haujanielewa.
Asija kuelewa vizuri. Maana nimesikia kama Yanga atashinda hivi.
Yaani itokee tu mpira udunde, lakini sioni Yanga ikizuiwa hapa katikati.
Lakini msemaji wao umeona namna anavyojiamini.
Achezi yule.
Yule acheze.
Yule achezi.
Kwa ufupi tu, kikosi cha Vital ni kikosi cha aina gani? Madhaifu yao yako wapi?
Bwana mimi sijakiona, lakini bingwa wa Burundi kumfunga bingwa wa Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, naona amechombeza chombeza hapo. Amesema mechi fupi unaenda kwenye gym
Nimedhamiria ubaya.
katika msimu huu.
Nimedhamiria ubaya, nataka kuwa imara zaidi. Msimu uliopita nimekwambia kila msimu ubora wa ligi unaongezeka.
Yeah.
Nimepata eka sana msimu uliopita. Kuna timu ya unajua mtangazaji sometime, mtangazaji ni kama mchezaji.
Yeah.
Kuna muda mpira unaisha umechoka kwa sababu pia unakimbizwa na zile movement. Kwa hiyo unahitaji kuwa na pumzi na nguvu ili uweze kuwa imara. Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto ushawahi kukutana nazo wakati unatangaza?
Sana tu hiyo inatokea.
Zepi hizo tupe kwanza tujue.
Ni kama hivyo move inakushinda, unakuta watu wamekimbia sana na mpira wanakuja kufunga goli katika wakati ambao wewe tayari pumzi haipo sawa sawa na unalazimika ushout imagine kwenye goli pale. Hivyo.
Kwa hiyo kaamua uingie moja kwa moja gym.
Sasa hapa ni kutafuta pumzi kwa udi na uvumba. Unaona ngoma ile?
Yeah.
Ngoma ya kazi ile, gari ya matangazo ile, shughuli iko tayari Azam TV.
Nimeiona hiyo. Shosho. Tarehe 16 kesho mnakiwasha.
Shosho.
Si ndio kesho ligi inaanza au una hiyo?
Kesho ligi inaanza, ndio muendelezo hivyo, na tunaanza na ligi ya mabingwa hii. Tunaanza Yanga, Vital O, Azam na nani?
Azam na APR.
APR au sema APR.
Yeah. Umetisha sana. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina shaka.